Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema jamii inapaswa kutambua kuwa vijana wana fursa kubwa katika kuleta maendeleo ya nchi. Ameyasema hayo wakati akizindua Baraza la Vijana Zanzibar kwenye ukumbi wa Baraza la Wawakilishi wa zamani Kikwajuni. Makamu wa Rais amesema Baraza la Vijana Zanzibar ni chombo au jukwaa litakalowavusha vijana kufikia maendeleo wanayohitaji kiuchumi, kijamii, kisiasa na kufuatana na kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia duniani.
Kwamba lengo la kuanzishwa kwa chombo hiki ni kuwajengea vijana uwezo wa kujitambua au kutambua utaifa wao. Hili la kujitambua nitalizungumzia kidogo baadaye. Lakini kwa ujumla, baraza hili linatarajiwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kuwa mtetezi wa nchi au nchi hii yetu ya Zanzibar kwa kuwafanya vijana wawe wananchi wema, kwa kuibua mawazo ya maendeleo yao, wawe washiriki wazuri na waongoze na kupaza sauti katika kutekeleza mambo yanayowahusu. Haya yatawezekana ikiwa kupitia baraza hili na taasisi zake itafanya utafiti wa kutosha wa kujua changamoto zenu, wa kujua yanayowakabili, wa kujua upande upi kuna lipi. Mfanye utafiti wa kutosha. Lakini si utafiti peke yake, lakini pia muweze wenyewe kujadili, kuandaa, kujadili, kusimamia na kutekeleza, lakini pia kutathmini programu za maendeleo kwa vijana kuendana na sera, mipango ya serikali na maelekezo ya serikali.
Amesema uzinduzi wa Baraza la Vijana ni mwendelezo wa mawazo ya wanamapinduzi na kutaka kuweka hali za wananchi kuwa sawa na kujenga taifa lenye vijana imara. Amewataka vijana kuwa mstari wa mbele katika kutunza amani ya nchi, kutoa ushauri pale wakiwa na mawazo mbadala, kutengeneza mtandao wa kuitumia mitandao kwa manufaa ya kuwaleta pamoja. Vilevile, makamu wa rais aliwataka vijana hao kuwa wamoja na kujenga hali ya kujitegemea badala kuwa tegemezi, watetezi wa nchi, kuibua mawazo mapya ya maendeleo na washiriki kupaza sauti katika mambo yanayowahusu.